Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa.
Mwakazina, kwa mchango wako ulichangisha umepata kiasi gani?
Na mwenyekiti. Mwenyekiti, hadi saizi nimekusanya kiasi cha fedha kwa shilingi 60,000.
Basi sawa, nilikuwa naomba itoe shilingi 30,000 mpe bwana Kigozi akanunue mfuko wa sembe, maana kijana watu hawakutosheka, chakula kilikuwa kidogo sana. Wewe chukua shilingi 30,000 mpe Kigozi akanunue mfuko wa sembe.
Basi haina shida, pesa hiyo ipo.
Sawa Kigozi, unapopewa leo fanya haraka sana akanunue mfuko wa sembe, maana watu jana wameshinda na njaa.
Sawa.
Jitahidi sana wahi kurudi.
Ila mwenyekiti, mimi na swala moja tena linanisumbua sana. Katika hii familia wananidharau sana mimi, na hii yote kwa sababu sijafika chuo. Mimi nimeishia la saba. Yaani kila mchango nikichangisha inaonekana mimi tu nafanya pungufu. Kwa kuwa nini? Yaani kwa sababu gani mimi hawaniamini?
Hapana, Mwakazina, sikia nikwambie. Ujue sehemu za watu wengi kama hivi, kila mtu anaongea kwake, na ukisema ulisikie kila jambo utakuwa ni mtu wa kuumia. Mambo mengine inabidi upotezee. Wewe tuachane na hayo.
Kiti inaniuma. Kuna muda mwingine inatakiwa utumie wenyekiti wako wasinidharau. Kuwa makini mwenyekiti.
Basi haina shida. Afu inabidi tena uchukue shilingi 5,000 hapo. Umwite mdada mmoja umpe ushuhuda kanunua mboga mboga.
Ah, mboga za majani eh?
Naam.
Basi sawa.
Utamteua yoyote hapo utampa.
Haina shida, mimi nitakabidhi upande wa kitu.
Basi sawa.
Vipi kaka? Vipi ulikotoka huko?
Matwanji, hili jambo ni gumu. Hili jambo ni gumu, ni gumu, ni gumu. Mimi nimeenda nyumbani. Kaka yako sijamkuta. Nimemkuta dada yako. Lakini nimejaribu kuzungumza naye. Ni sawa sawa nimeenda kumtonyesha kidonda upya. Dada yako amekataa kata kata kukusamehe. Na inafika sehemu mpaka ananifukuza nyumbani kwenu. Lakini mimi nina wazo. Wazo langu ni kuwa naomba hili jambo lipoe. Tuliache. Lipoe ili wasahau kidogo. Alafu turudi tena. Lakini kwa saizi itakuwa vibaya sana.
Hey, kaka huyu.
Naona usafi kidogo.
Si unajua tena.
Sawa.
Niambie.
Dadangu leo mambo magumu. Toka mizunguko yangu kila nilipozunguka ovyo kabisa.
Ila usikate tamaa kaka, kwa sababu unajua tena siku hazifanani.
Ah, ni sawa. Lakini vipi leo jioni hapa kutaeleweka kweli?
Hamna kueleka kunaelekea sasa shida ni ipo kwenye mboga tu, maana mchele ni na mchana ndo tulichuma chuma hivyo vimboga.
Sawa. Mimi nina akiba kangu kidogo niweka humu ndani. Kwa hiyo ngoja nikichukua hapo nikupatie ukanunua hata vidagaa. Jioni leo tupike tu ugali dadangu. Maana najua wali kwa mboga za kubangaiza bangaiza ni uongo.
Basi sawa.
Haya dadangu. Kwa hiyo basi nikakutolea.
Uko sawa kweli?
Nipo sawa kaka.
Kama unaona bora ni bora ungeniambia.
Mimi siumi, mbona kaka niko sawa tu.
Maana nilikuwa na hofu. Si unajua tena maisha yenyewe sasa hivi.
Ni hali tu imenitokea bahati mbaya.
Ah, sawa.
Kabla ya 40, kabla ya 40.
Jamani ndugu zangu, kwani hapa leo hakupikiki?
Jikoni kwenye kama unavyopaona. Amelala paka, ameondoka, ametuachia manyoya. Kupika tutapika nini? Kuna mtu hapa kaagiza afuate unga, mpaka saizi hajarudi. Watu wapo humo ndani wamelala. Wenye vimia 200 vyao wameenda kununua vijuisi hapo, kama unavyoona vudi vijuisi ndio ndizi mihogo anakula. Wewe tuvumilie tu hapa. Akirudi tutakoleza moto, tutapika, tuna jinsi. Hebu nje inaniuma vibaya.
Yaani mpaka 40 inafika na huu mwili niliokuwa nao, kwa kweli narudi nyumbani nimeisha. Ujue njaa sio kitu cha kawaida. Jana tumekula vyakula vieleweki, leo ndo mpaka sasa hivi saa 8. Tuvumilieni tu hivi hivi, atarudi. Tutafanyaje?
Anatushinisha na njaa ni huyo aloenda huko. Yaani mimi ananiuzi mwenzini.
Ishakuwa changamoto. Ngoja tuone.
Yaani bwana Kigozi mpaka sasa bado hajatokea. Na mimi nadhani hao wote wamekaa macho kwetu sisi kwa viongozi. Ndio hapo tutakuja kuona tunalaumiwa. Viongozi gani hao?
Yaani ba mdogo, sio ni watu wamekaa hivi.
Mwenyekiti,
Yaani hadi saa hizi mchongo.
za saizi.
Safi.
Bana vipi, mbona hadi saizi bado kimya? Kweli kuna kitu kinaeleweka hapo?
Uhakika upo wa kula kwa sababu tulimtuma Kigozi. Naamini mpaka saizi atakuwa anakaribia kufika pale nyumbani. Kwa hiyo uhakika wa kula upo.
Hapana mwenyekiti, yani ni kuwa tu mwazi kwa sababu unasema uhakika upo. Jana tumelala tumelambalamba tu chakula tukushiba wala. Pia leo mchana tumepita hamna kitu mpaka saizi. Bado natuambia sijui kuna mtu kama haiwezekani utuambie tu bana nendeni mkalale tumeshazoea hizi hali.
Ukawangapo wanalima kinyume nyume wesema. Ukawangapo wanalima kinyume nyume, wanalima kinyume nyume, wanalima kinyume nyume, akinuka wamemaliza. Ah, ukawangapo wanalima kinyume nyume wesema.
Wewe Kigozi,
Naam.
unga uko wapi?
Eh?
Unga uko wapi?
Aya, kwa hata mikono shungu. Unaweza kusunga. Uliniagiza unga wewe? Hapo kweli. Hapo bafeli alipanda na samani ba mdogo mwenyekiti. Yaani kichwa changu kama window. Ikiisha window tu hamna kitu. Empty set. Approach zinakataa. Sasa kweli niliagiza unga. Kama unavyojua kijana wako mstaarabu, sina shida. Ndugu zangu wote hao wananipenda mimi so much. Mmeniamini, mmenipa hela nikanunue unga. Nimetoka hapa vizuri, mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa bwana muuza unga. Nimefika pale vizuri, nikamwambia bwana, nataka unga, si kwetu tumefiwa, tuna msiba, tumejichanga changa ngoja kununua unga. Unga. Akanigea unga. Sina baiskeli, sina pikipiki, taxi kibega ta. Hapo. Ona we, nimetia unga. Kushoto kulia, mimi na unga wangu begani. Kushoto kulia, mimi na unga wangu begani. Hivi ba mdogo ushakutana naye boda boda vichaa. Kwenye kona tunalala nayo sha. Alo. Bado kidogo nilie. Yaani hapo mwenyewe kumisha machungu sana. Yaani hapo wewe ungekuwa msiba mwingine huko. Yaani kabla 40 unapiga hesabu 40 nyingine nikiwa nishakufa. Nilikumbwa nakwambia tu juu. Kiroba kinapepea. Ile kutaka kudaka kumbe kilishachanika. Ndio kama unavyoona. Nimeoa unga. Kwa hiyo hapo unga is dead, it is dead. Unga umemwagika. Hapo hamna unga wala pushu.
Mana mazonge.
Jamani, ndugu zangu wote kwa ujumla, Kwenye hili naomba mnisamehe, maana nilimtuma Kigozi akanunue unga na nilijua tabia zake za mwanzo atakuwa amejirekebisha, lakini kumbe bado anaendelea nazo. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, twendeni tukalale, ila kesho asubuhi tutafanya utaratibu wa chakula.
Mana mazonge naona mazonge, wana ndugu wamevurugwa, nyumba wanaivuruga, mlevi kapewa hela ya unga, kaiunga kwa mama muuza, huku mosi bwana tuvuruga, na tuona warugaruga, tujue hesabu
Hapa inaenda ikirudi bwi. Unga wanga hapa wanalima kinyume nyume wesema. Unga wanga hapa wanalima kinyume nyume.
Walevi wapo, matozi wapo, ukusije utachandala baki hapo hapo. Walevi wapo, matozi wapo, ukusije utachandala baki hapo hapo.
Jamani, tunaombeni mje taratibu. Hapa tulipo tupo msibani, mtuambie shida ni nini mpaka mnakuja huu usiku? Nini shida?
Kwa nini mnaanza kiti na njaa? Kwa nini mnaanza kiti na njaa? Mnaleta dharau, eh? Mnaleta dharau. Sasa nasemaje? Mjani kitu sasa hivi chakula. Msipompo chakula mtani amlali.
Sasa jana tuambie mtusikilize. Tatiana ana mashetani amepandisha hapa.
Mashetani wapi? Huyu mwenzenu njaa hiyo, mashetani sasa hivi kushinda njaa mchana. Alale njaa sasa hivi wewe kuweza. Kipindi mnakuja msibani muulize watu wanaweza kustahimili njaa. Hii njaa imemkuza sasa hapa nasinzia mashetani. Mashetani mchezo. Nipunguzie kelele mzee nataka alale. Nani anaongea maneno haya? Nani sasa hivi namnyonya damu yake?
Kabla ya 40 kabla Kila siku linazuka jipya, huyu